And none came from our government. It's all from the Turkish government.
Naam, bila shaka mtazamaji, nataka sasa tuzamie moja kwa moja mdahalo wetu wa leo, na tunaanza kwa guu kwamba hapo jana tumeshuhudia naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda ameondolewa madarakani na kuwa gavana wa kwanza kabisa kwenye historia tangu ugatuzi kung'oa nanga mwaka 2013, naibu gavana wa kwanza mtazamaji kubanduliwa madarakani. Ndio mojawapo yale ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki hii. Niko na Paul Macharia, wakili. Karibu sana wakili, ujambo?
Sijambo, uhali gani?
Ehe. Sina neno mimi, nashukuru.
Hata mimi niko mzima nashukuru, pia kwa mwaliko nashukuru.
Naam. Karibu. Moja kwa moja nataka tuanze hapo hapo kwa kubanduliwa mamlakani kwa huyu naibu gavana wa kaunti ya Kisii pale Simba Arati. Sijui kama ni yeye ameguruma ama ni wawakilishi wadi na seneti ambao wameamua, lakini tuwafahamu kwamba gavana akiondolewa mamlakani, naibu gavana anakuwa gavana. Sasa naibu gavana anapoondolewa mamlakani inamaanisha nini? Je, gavana sasa atakuwa anachagua mwingine? Katiba inasema nini hapa?
La kwanza ningetaka kutaja kwanza taratibu za kumtoa naibu gavana katika kiti ambacho ameteuliwa ama amechaguliwa ni taratibu ambazo zipo kikatiba.
Naam.
Hizi taratibu anaye uwezo wa kuzianzisha ni wale wabunge katika kaunti, katika serikali za mtaa.
Naam.
Kwa hivyo si gavana mwenyewe ana uwezo wa kumng'atua naibu gavana. Taratibu kikatiba zafaa zifuatwe pale katika bunge la kaunti ya Kisii.
Naam.
Hapo ndipo taratibu ama mfuatilio wa kisheria ulianza. Palikuwa na yule mtu alikuwa na hoja akaiwasilisha pale bungeni, pakakuwekwa na wale watu wanaunga mkono hoja ya kumtoa naibu gavana. Baada ya kuthibitisha kwamba watu wamekubaliana, wale wabunge wamekubaliana kwa kinywa kimoja kwamba wamtoe naibu gavana, spika wa kaunti ya Kisii yafaa amjulishe spika wa Senate kwa siku mbili, amjulishe ya kwamba kaunti ya Kisii imeamua, wabunge wa kaunti ya Kisii wameamua kumng'atua mamlakani naibu wa gavana.
Naam.
Baada ya hapo Senate itafanya utaratibu na patakuwepo na mdahalo. Yaweza fanyika mara mbili, yaweza kuwepo pakuwe na kikundi maalum ambacho kimechaguliwa kujadili hoja ya kumtoa naibu gavana, ama majadiliano yafanyike kwa faragha pale ambapo kila mtu yupo, wale wa senators wapo.
Naam.
Baada ya hapo patakuwepo na uamuzi. Yale malalamishi kikatiba yafaa kuwa manne. Taratibu kile kigezo, sababu inaweza mfanya mtu ang'atuliwe ni sababu nne kikatiba. Kipengee cha 180 ni 181 inaelezea kwamba zile taratibu, vigezo ni vinne. Kigezo cha kwanza amevunja sheria, katiba na sheria za nchi.
Naam.
Cha pili, amejihusisha na mambo ambayo hayaafiki kufanywa na kiongozi ambaye amechaguliwa. Jambo la tatu, amehusika katika kuvuruga ama kuvunja sheria za nchi na sheria za kimataifa.
Naam.
Kigezo cha nne, hana uwezo kimaumbile ama kimwili kushikilia nyadhifa ambayo amechaguliwa.
Naam.
Taratibu ambazo zitafuatwa zimepeanwa katika sheria ambayo bunge ilitengeneza na ni County Government Act, sheria ya county.
Naam. Aha. Na pengine basi tukiwa hapo, najua ni swala refu la kikatiba hapo. Hivyo vigezo vinne, pengine tukiangalia zile sababu ambazo ni nne maseneta pale walipitisha na wakapiga kura na hivyo basi kumuondoa mamlakani. Hivyo vigezo ambavyo sababu zile ambazo zilikuwa zimetolewa za kumuondoa, waona kama zimeanana na yale ambayo unagusia, na vile vile itakuwaje kwake? Pengine hivi imekwisha ama huenda akaenda mahakamani pengine akakata rufaa.
Na zile sababu ukiangalia zilikuwa hoja nne zilizomfanya apelekwe pale Ang'atuliwe.
Aondolewe.
La kwanza lilikuwa alikuwa amekiuka katiba.
Mm.
Hilo senators walipiga kura na wote wakakubaliana. Ya pili, alikuwa amehusika na tabia ambazo hazimwafiki kiongozi.
Mm. Mm.
Pia hilo, naam, hilo pia lilipitishwa na masenators walio wengi.
Kama kupokea hongo hivi. Naam. Mm. Mm.
Pia kulikuwa na hoja ya kuwa ye amekiuka sheria zingine za nchi.
Mhm.
Mojawapo ni sheria ambayo yafaa katika utendakazi, yafaa ukuwe na ukweli, yafaa ukuwe na mwelekeo ambao wafaa, Integrity Act.
Mm. Mm. Mm.
Pia masenators walikubaliana kwamba aliyavunja. Kwa hivyo zile hoja zilizokuwa zimepelekwa pale ziliambatana na yale mambo ambayo katiba inaeleza.
Ameanguka mtihani. Mm. Mhm.
Taratibu ni kama nilivyo naeleza.
Naam.
Mchakato wafaa uanze pale County Assembly, baada ya hapo utapelekwa Senate, na hilo lilifanyika.
Mm. Mhm.
Baada ya kuidhinisha kwamba yale makosa yamethibitishwa,
Mm. Naam.
ameng'atuliwa kikatiba, ameng'atuliwa kwa siku 14, gavana atamteua mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Kwa siku 60 wabunge katika kaunti watamuidhinisha aliyeteuliwa na gavana kuchukua nyadhifa ya naibu gavana.
Mhm. Naibu gavana. Na je, anaweza akakata rufaa ama hivi kwake amekwisha?
Naam, ile taratibu ni taratibu ya kisheria ya kibunge.
Mm. Naam.
Ako na haki kwenda kotini.
Mhm.
Anapoenda kotini atatafuta haki kwa njia ambazo kulingana na maelezo ya mawakili wake ni njia ambazo zafaa.
Mm. Mm.
La kwanza ambalo anaweza uliza pale mahakamani, taratibu ama mpangilio uliotumika kumng'atua haukuafiki sheria ambayo yafaa itumike. Ya pili, sababu zilizowekwa pale hazikutosha kumtoa mamlakani.
Mm. Mm.
Atakuwa na sababu zile ambayo mwenyewe atazipata zinafaa kuwasilishwa pale mahakamani, lakini kabla ya kwenda mahakamani, taratibu lazima zifanyike katika serikali ya mtaa na pia katika Senate.
Mm. Mm.
Hapo basi ana nyadhifa ama kuna nafasi kwenda mahakama kuu, mahakama ya rufaa, na wapakiwemo na nafasi aende mahakama ya upeo.
Mm. Mm. Naam. Nataka tuangalie kwamba huyu ni gavana wa pili ambaye amewasilishwa, naibu gavana kunradhi, naibu gavana wa pili ambaye kesi yake imewasilishwa mbele ya jopo ama mbele ya maseneta pale.
Naibu gavana. Naam.
Tulimuona ule naibu gavana wa kaunti ya Siaya wakati mmoja William Oduol.
Naam.
Sijui inakuwaje hapa unapofuatilia utaratibu wa hizi kesi, tuwafahamu kwamba wakati mmoja gavana Waiguru alikuwa pale, lakini kidogo kidogo akaponea akarudi kuwa gavana. Tukamuona kulikuwa na ule gavana ambaye alikuwa wanasema kuna maisha manane, 9 lives wa Mungu atasema, gavana aliyekuwa Embu Wambora.
Naam. Naam. Martin Wambora.
Na pengine hili swala wengi wanaona kama mara nyingi huwa ni swala la kisiasa. Kama mfano Siaya tulipokuwa tukiangalia, tulikuwa tunaona wengine walikuwa wanasema ni kama gavana hakuwa anamtakia, lakini sasa sijui wewe una vipi, ni uhusiano mbaya kati ya pengine huyu naibu gavana na gavana, ama kweli hapa huwa kuna ushahidi wa kutosha jinsi ilivyopitishwa? Maanake kama Siaya ukiangalia utagundua kwamba mbunge kama Onyonka ama seneta kama Onyonka aliamua kwamba yeye hataki kupiga kura yake na hivyo basi aka abstain. Inakuwaje hapo unapoliangalia swala hili kwa upana?
Swala la ugatuzi wa magavana na manaibu gavana ni swala ambalo linatuonyesha sisi kama Wakenya demokrasia yetu inaendelea ikikomaa. Na hivyo basi ningetaka kuwapongeza wabunge na masenators kwa sababu wanatumia nafasi yao kikatiba waliopewa kupiga msasa ushahidi uliopelekwa pale katika kile kikao ambacho wapo.
Mm. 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 Mhm.
Tukizingatia lalama ambazo zapelekwa katika bunge, kuna zingine kulingana na katiba na kulingana na mpangilio wa utendakazi wa bunge, pakiwepo na ushahidi hoja inapitishwa.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Pasipokuweko na ushahidi hoja haitapitishwa. Huu ni ushahidi upi? Huu ni ushahidi ambao unalingana na maelezo ya katiba na sheria ambazo zimeundwa kufanya kazi ama kusaidia utendakazi wa katiba. Kwa hivyo ningetaka kuwapongeza Wakenya kwanza, kwa sababu Wakenya walifanya mpango tukakuwa na katiba mpya.
Mm. Mm.
Ya pili, wabunge ambao wanasaidia utendakazi wa katiba na sheria ambazo zimetengenezwa. Ya tatu ni wale watu ambao wanatizama ufidhuli unaofanyiwa na viongozi, Wanachukua hatua zinazofaa kuchukuliwa, kwa sababu japo hakutakuwa na mlalamishi, hapata kuweko na njia, taratibu, uwezo wa kumchukulia hatua kiongozi yote ambao wanakiuka katiba.
Mm.
Wale masenators na wabunge waliweza kutazama ushahidi ya kwamba hela zilipatiwanwa na mtu na kiongozi anayepigwa msasa alipokea kwa njia moja ama nyingine, Alipokea.
800,000.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba taratibu zipo.
Naam.
Na kama Wakenya tungetaka kuzifuatilia tunaweza pata majibu, japo mlalamishi angechagua kunyamaza,
Basi
kutochukua hatua ama kutoleta ushahidi ya kwamba fedha zilikuwa zimetoka kwa mkono moja zikaenda kwa mkono mwingine. Wabunge na Senate hawangekuwa na uwezo wa kutatua ama kung'amua jinsi ambavyo matukio yanayoleta malalamishi yalifanyika.
Bila shaka ha? Hoja nzito hiyo mtazamaji, wewe na mimi tupige firimbi, tupige kelele, usizembee pale ukalala, pengine ukinyanyaswa na yule ambaye ungedhania ni kiongozi, pengine ulidhani kuwa kiongozi wako. Mtazamaji, ni matukio ya wiki. Namuona wakili Gibson Gisore yuko hapa studioni tayari amejajaa. Nataka tuchukue mapumziko mafupi, alafu tukirejea vile vile tuangazie baadhi ya masuala mengine ambayo mimi na wewe tumekuwa tukiyasikiza sikiza ama tukiyashuhudia kwenye runinga zetu, kwenye vyombo vyetu vya habari, na tuyangamue kwa kina. Tuchukue mapumziko.
KTN News. Get the whole story.
How did you come up to have this passion of changing lives around the community?
So upolisi wangu bandia uliisha ile siku nilishika polisi ama askari wa ukweli.
Nitatoka aje hapa kwa hospitali? Na huyu mtoto mimi nitampeleka wapi?
Even some of us clergy, we are having a problem with alcohol.
Even clergy are struggling.
Yes, they're struggling.
Tunasafirishia watu guns, unawabebea mpaka coast.
That was my first time kusikia mlio wa risasi. There's one of us was shot.
Akaniambia nitoke kwake na nisiwahi rudi na nisiangalie hata hiyo mlango yake na nitoke na huo mtoto.
Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19.
يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: Ni wanadamu ambao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa Qur'ani yatuongezea matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Hatuna mtume yoyote tuliyemtuma kabla yako Muhammad. Mwenyezi Mungu huweza kumsaidia mtume kwa kumpa miujiza. Kazi yake huyu binadamu atamlipa Mungu kitu gani?
This February, tunakupenda daily on Star Times.
Where you make me the happiest man on earth.
Mi of course mi napenda huyu kijana. I like you, bro.
Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital.
KTN News. Get the whole story.
Sodakta, mpenzi mtazamaji, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya jarida, awamu nyingine tena, bila shaka tunayadadisi yale ambayo yamekuwa makuu ya wiki hii, na niko na Paul Macharia, wakili Gibson Gisore ni wakili, wote bila shaka tukichanganua changanua yale ambayo tumekuwa tukikutangazia katika vyombo vyetu vya habari. Gibson, karibu sana, hujambo?
Asante sana Wakesho.
Naam. Tulikuwa tugusia gusia swala zima ambalo hapa sasa tunataka tulifungashe, na nataka sijui kama utakuwa na mawili matatu kuhusiana nalo, lakini nataka sasa tugeukie swala zima la hukumu ambayo imetolewa dhidi ya mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya Monica Kimani mwenda zake ambaye ni Jowie Irungu. Sasa amehukumiwa kifo. Wengi wanauliza katiba yasemaje kuhusiana na hukumu ya aina hii, hawaelewi. Wengine wanasema tulidhani pengine ikiwa vile basi kuna maeneo maalum pengine masuala kama hayo. Haki za binadamu hapa ziko wapi?
Asante sana Wakesho, na nashukuru kwa kunialika.
Naam.
Before tuendelee mambo ya Jowie, wacha niongelee ile ambayo mlikuwa mnaongea na wakili mbeleni. Nipende kusema kwamba ningetaka kushukuru Senate kwa sababu katika ile kitengo walikuwa nakaa kama a judicial body. They had quasi judicial powers. Na kwa mara ya kwanza sijaona Senate ikipeana haki mahali ambapo kuna ile evidence iko clear na kupeana haki. Na nashukuru waliweza kufanya hivyo wakati huu for the first time. So, yeah, yes, for the first time.
Maanake ndio naibu gavana wa kwanza kuondolewa mamlakani. Naam.
But pia ile kesi ilikuwepo, ilikuwa kesi ambayo ili nzito.
Nzito.
Kesi ambayo ni ubadilifu wa fedha ambazo mtu alipea mwingine, kupeana hongo, mtu akiwa ofisini akikula rushwa kutoka kwa wale watu wa chini na kuwanyanyasa na kuwadanganya ili wasipate pesa.
Naam.
Kwa sababu naibu wa gavana alielewa kwamba CEO CM anapeana kazi. Kama alikuwa anataka kuongea, angeongea hata na wale board members wale wana score kwa interview. But akaamua kuchukua pesa na kufanya kitu ambayo kidogo alikuwa anajua ingeweza. Sasa tunashukuru ile seneti kwamba ilikaa ikaangalia ile evidence na wale ambao walitengeneza ile ushahidi ilikuwa thabiti na waliweza kuipekua vizuri mpaka mwisho ili tuweze kuona ile kwamba ile haki imefanyika. Ingawa bado kuna avenues ya yule naibu wa gavana kuweza kwenda kotini kutafuta ile njia ya kufanya ile uamuzi ibadilishwe, ama koti kuangalia kama kuna mali anahisi amefinywa ama kuna evidence haikuangaliwa vizuri. But cha kwanza ni kushukuru Senate kwa sababu for once kama wakili naweza kusema ile evidence ilikuwa huko ni overwhelming na waliweza kuamua vizuri. Wangeamua kivingine singekubaliana nao.
Kidogo haki kwa wakazi wa Kisii.
Sasa haki kwa watu wa Kisii, especially wale watu wa chini ambao kidogo naenda kwa mtu mkubwa akusaidie na anaenda kukutumbukiza. So hiyo ni ya kwanza. Ya Jowie kwamba pia koti iliweza kuamua kwamba alipatikana na hatia. Kumaanisha kwamba ile evidence pia iliwekwa pale ni evidence ambayo kidogo ilikuwa imepita kile kiwango threshold tunasema ya beyond reasonable doubt. Kwa sio ilikuwa proven before court that hakuna mwingine yule, kulingana na hiyo evidence hakuna taswishi kwamba ungekuwa na mtu mwingine bali ni huyo alifanya kile kitendo, na ikaweza kupeana ile hukumu ya juu kabisa ambayo ni death. Na hii hukumu ya death kidogo inaleta taswishi kwa Wakenya wa kesho, kwa sababu Mwingine alikuwa ananiambia sasa, Joey leo atanyongwa usiku. Mwambia hapana, mtu wa mwisho kunyongwa Kenya ilikuwa kitambo in the 80s. Tujaweza kunyonga mtu. Hukumu ipo katika vitabu, but mtu akihukumiwa kifo anapewa, inakuwa commuted, inakuwa life sentence, kwa sababu katika ile hali ya masuala ya haki za kibinadamu, watu taifa nyingi ama mataifa mengi yameweza kuondoka from ile death penalty ya kunyonga. Though kuna zile mataifa bado watu hunyongwa. Especially Asia, kuna zile ukipewa hukumu ya kifo unanyongwa. Kuna zingine ambako unapigwa risasi.
Ala.
Unawekwa parade unapigwa risasi. But sasa Kenya hatufanyi hivyo. Ile ni kwamba tumeweza kumove. Zile countries kama South Africa zimeweza kutoa ile katika ile yale hiyo hukumu ya kifo. Wameweza kuitoa katika zile record zao, katika zile nyaraka zao za kuamuliwa kwamba ni hukumu ambayo inaweza kupewa. Kwa sababu Kenya hatujafika pale. Tuliweza kufanya hiyo, tumekuwa na kesi ambazo zingeweza kutufanyia, but koti ilisema kwamba sheria ibadilishwe. So parliament ijaweza kukaa na kuamua because constitution ina enable na kubali ni ile sheria ikuwe amended, ile inaitwa penal code ikuwe amended that tutoe hiyo death sentence katika vitabu zetu.
Kwa hivyo kinakuwa kifungo cha maisha.
Yes, ikuwe kifungo cha maisha. Yes.
Na, wakili, twafahamu fika kwamba mfungwa yoyote yule wengi wao huo uko kwenye msamaha wa rais, na sijui kama kesi ya aina hii ama hukumu ya aina hii yeye atakuwa katika lile kundi la wale ambao wanaweza wakapokea msamaha wa rais, ama ukifungwa maisha sasa wewe kitengo chako wewe ni tofauti kidogo. Hebu mweleze hapa mtazamaji.
Kwanza ningeunga mkono kilichosemwa na wakili. Unapohukumiwa kifo katika taratibu ama zile rekodi za gereza, unaingia katika orodha ya wale watu wanagoja kifo, lakini hilo tukio la kukuua halitatendeka kwa sababu kumekuweko na majadiliano mengi.
Halitatokea, Naam.
Nchi tofauti tofauti zikiangalia haki za kibinadamu, zingine zinaangalia sheria, wengine wana mtazamo wao kama sheria imeelekeza kwamba mtu auawe auawe, zingine zinatizama japo sheria imesema hamna haki ya kukiuka haki za kibinadamu kwa sababu sheria imetaja.
Naam.
Nikirejelea hoja ambayo umeileta katika meza, wale watu ambao rais anafaa kuwasamehe, ile nakala yapeanwa na wale watu wako pale gerezani, na kuna vigezo vya mtu atakayesamehewa na rais. Ya kwanza, pengine pawepo katika utendakazi wake anaonyesha kwamba amerekebika. Ya pili, kifungo chake hakikuwa kirefu, kwa hivyo inawezekana ametumikia kifungo chake, yuko karibu kukimaliza. Ama kwa hoja ingine yote, wale wasimamizi wa mahakama wangependekeza jina lake liwepo katika wale watu ambao watasamehewa na rais.
Naam.
Si haki kusema yule mtu ambaye yote amehukumiwa kifungo ama amehukumiwa makosa ya ambayo yamekiuka sheria na ambayo hukumu yake ni kifo, wafaa bila kutumia ama bila kufuatilia vigezo ambavyo vimewekwa katika taratibu za mahakama na pia katika taratibu za utendakazi wa wafungwa wenyewe, japo awe ndiye ambaye anasamehewa. Kwa hivyo kuna utaratibu, kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Kwa hivyo katika kutenda yale, sheria imeenda ikibadilishwa.
Naam.
Mtizamo wa wanaopelekwa magerezani, japo tunataka kuwaadhibu, ni matumaini ya sheria warekebike, pawepo na tunabadilisha tabia zao, mienendo. Kwa hivyo kitambo ilikuwa tunataka kuwaadhibu na tufunze jamii ya kwamba kutenda hivyo ni kosa. Japo jamii itapata maelezo ama mafunzo ya kwamba ukimuua mtu adhabu yako ni kifo.
Sana sana hoja ya kumwadhibu mtu ama kifungo ni kuhakikisha kwamba patakuwepo na nafasi yake kurekebika, na japo mpangilio wa gereza utapata kwamba huyu jamaa amerekebika, kwa hivyo kuna nafasi tumpe arudi katika jamii, aendelee kutumikia jamii ama afanye jambo moja mbili, patakuwa na haki kumweka katika orodha ya wale watu ambao rais anaweza kuwasamehe.
Mm. Naam. Mm. Tunapomalizia hili swala, wakili, pengine ukijibu, ni kesi ambayo ili hata hakimu ama jaji alisema vile ilivyokuwa inachelewa, unapata upande huu mwingine unahairisha leo, wanatakiwa walete stakabadhi hawajaleta. Yani kulikuwa na mambo hapa na pale ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kesi nyingi tumekuwa tukiona hata ilikuwa ya Willy Kimani inachelewa mno, ilhali upande huu mwingine unasubiri ile haki. Sijui inakuwaje hapa, hili linaweza likasuluhishwa itakuwaje? Kuna vile hili linaweza likaondolewa?
Yes, linaweza kuondolewa, but kabla ya kujibu, wacha niunge mkono ile wakili amesema.
Mm.
Katika hilo swali la kwamba kuna ile power of mercy.
Naam.
Sasa katika the new constitution kuna commission imetengwa specifically ya kuassess zile cases watu wale ambao wana deserve kuwa acquitted.
Mm.
Na hii commission inakaa inaangalia zile jela zetu zote, wanapewa zile list, wanaona yule vile wakili amesema kwamba ni mtu ambaye ametumikia kifungo chake kwa kadiri kimebaki kidogo, na kuna ile record kwamba amekuwa of good behavior.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mwenendo wake.
So hiyo applications zinaletwa pale, wanaziangalia, alafu wana recommend to the president.
Mm. Mm. Naam.
Mbeleni ilikuwa ni kwamba ni president anaamuka siku moja ana feel benevolent, anasema nimeachilia wafungwa 5,000 ili kudecongest. Sasa ile power imeondolewa pale.
Ehe. Oh, ehe.
Imeondolewa pale, kuna commission ambayo ina vet each case, alafu wakirecommend ni watu ambao wale wamedeserve na wamepitia zile vigezo ambazo wakili ameelezea.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni ya kwanza. Kukuja kwa swali lako ambalo unasema zile delays, I think tunaangazia zile delays zinakuwa katika kesi, especially criminal, mvutano katika kesi.
Mm. Mvutano wa kesi unachopata imechukua muda mrefu. Mm.
Zile mvutano huwa haswa sana ni ile pande ya prosecution.
Mm.
Prosecution huwa wanajikokota sana.
Mm.
Wanafaa kuleta itibati muhimu waweke kotini, hawaleti. Wanafaa kuleta witnesses, wale wanafaa kuja kutestify, unapata hawakuji. Hata finally yule investigation officer anafaa kuja kutestify pale mwisho, naambiwa investigation officer amepelekwa katika kile kikosi kinapigana na maadui pale North Rift.
Mm. Mm.
Sasa hata simu hatuwezi kumfikia. Hizo ni baadhi ya zile ambazo wanakuja kusema. Sasa hiyo kama especially witnesses wakiwa ni wengi, sasa utapata either mmoja ama wawili wamekosa katika ile wakati wanafaa kuja kutestify, kesi inaahirishwa, inashinda ikiwa imeahirishwa.
Mhm.
Na ikiwa kama kuna 10 witnesses, mmoja mmoja of those akose kwa siku moja, unapata kwamba muda umeenda sana,
Mm. Hakuna faini yote mtu anatozwa, manake wakili, wakati mwingine tuseme ukweli, sababu zingine unaona zinatolewa pale kotini, unaona kusema kweli, ai sababu mfano unaposema hazina namna, hazina msingi hivi, hawawezi wakatozwa faini ya juu kiasi kwamba mwingine ataona hivi wawajibike kwa wakati ufaao, ama ni haki yao.
zimekosa namna. Ni haki kwa sababu kesi pia koti ifai kuonekana kwamba inasukuma ili inasukuma mambo sana ili waweze kuhujumu wale.
Mm. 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 Mhm.
Wakiomba nafasi na wapeane a very good reason, lazima wapewe hiyo nafasi. But pia koti kuna power ya kuwa bond, kuna ile inaitwa bonding of witnesses, kwamba huyo akuwe produced by all means.
Mhm. Mhm.
Asipokuwa produced, ili ule mwenye amepewa pale anafaa kuja akipatwa anafaa kuwekwa ndani.
Mhm.
So inakuwa na a lot of na carrot and stick. Ukuje, usipokuja tunakutupa ndani, utafutwe warrants zinapeana, unakuja kwa sababu unajua ulikuwa witness.
Mhm. Mhm. Mm.
So kuna hiyo power, but hiyo inakuwa used as the last resort.
Naam.
Na sasa ni individual basis. Kama ni wewe tunashughulikia mpaka mwisho, alafu tukuje huyu pia.
Mm. Mm.
Sasa unajua bado pia hiyo muda tu itakuwa imetumika, hiyo mvutano bado itakuwa imefanyika.
Kuna mvutano pia. Haya.
So ni ile kungoja tu kesi take its normal course, kwa sababu ukisukuma pia visivyo, ile pande nyingine ambayo imehukumiwa iko na ground ya appeal, iseme hatukupewa nafasi mzuri kuweka zile kesi.
Mhm. Mm. Ala.
Sasa tena another level of appeal. So lazima court pia iweigh all sides, ione kwamba Hao watu ambao wanaitisha muda wa kukuja kotini wasiwe wanaichezea mahakama.
Mm. Mm. Naam, ndilo mojawapo wa masuala mtazamaji ambayo yametamatika. Hiyo kesi imetamatika sasa.
Ako na ground ya appeal bado, anaweza kuweka rufaa, kukata rufaa akitaka.
Imekwisha. Ala. Aya, tutakuwa tukisubiri akitaka.
Yes.
Nataka tugeukie swala la kisunzi cha hii misheni ya kuelekea pale Haiti. Ni swala ambalo kila siku liko vinywani vya wengi, wengine hawaelewi, hawajui hata pengine Haiti ni taifa ambalo liko kivipi pale, kwa nini lilihitaji msaada wa polisi kutoka humu nchini. Pengine kidogo tu tunapogusia, tumeona kwamba waziri mkuu wa taifa lile amejiuzulu. Hiyo inaashiria nini kwa taifa kama Kenya? Je, bado tusimame tuende tuwasaidie polisi watoke hapo waende? Kwa nini serikali inashinikiza sana sana swala hili?
Asanti. Katika utendakazi wa nchi yoyote ile, panafaa pawepo na ushirikiano na zile nchi zingine, kwa sababu ushirikiano, manufaa ya ushirikiano yaweza kuwa ni ushirikiano katika mawaidha ya kisiasa, katika mawaidha ya mambo ambayo yanahusu watu, yafaa kuwa yawezekana pia ni ushirikiano ambao utasaidia nchi moja ama nyingine kifedha.
Naam.
Huu ushirikiano umeungwa mkono na ratiba ama mpangilio wa nchi zote dunia nzima. Pawepo patakuwa na sababu ya nchi yoyote kutaka msaada, iwepo msaada wa kifedha, msaada wa wafanyakazi, msaada wa chakula. Nchi zote kimataifa kuna yale makubaliano ya kwamba mmoja wetu akiwepo na shida, japo ataitisha msaada, jukumu letu tunafaa tumsaidie. Yafaa tuelewe kuwatuma polisi wetu pale Haiti kutoka kwa ile hoja, lakini japo tutafika pale, kuna taratibu ambazo zafaa zifuatwe. Palipotajwa kwamba Kenya itakuwepo mojawapo ya nchi ambazo itatuma polisi wake pale Haiti, Mkenya mmoja alikimbia pale mahakamani, akaomba mahakama itulize kupelekwa kwa Wakenya kule Haiti.
1,000.
Kwa sababu gani? Hapakuwepo na taratibu za kutendekeza lile jambo. Hapakuwepo na makubaliano katika nchi ya Kenya na nchi ya Haiti, jinsi ambavyo wale wa Kenya wenzetu watatoka hapa waende kule. Ya pili, hakukuwepo na mpangilio maalum ambao utashughulikia haki zao za kibinadamu watakapokuwa pale. Kwa hivyo mahakama ikasitisha taratibu za kwenda pale Haiti.
Naam. Za kwenda Haiti.
Baada ya hapo tumemuona kiongozi wa nchi, Rais Daktari William Ruto, wakatia sahihi mkataba na ule Prime Minister Mr. Henry, wakatia sahihi mkataba ambao ulieleweka ni kama kuyafuatilia ama kuyatilia maanani yale malengo ya mahakama ya kwamba hapakuwepo na taratibu.
Henry.
Baada ya hapo tumeona matukio yakifanyika kwamba ile nchi usalama umesambaratika.
Naam.
Sasa swali ambalo Wakenya wanajiuliza, je, kutuma polisi wetu katika nchi ambayo ya kwanza uendelezaji wa utaratibu ya mienendo ya nchi umesambaratika. Ya pili, tumeona kinagaubaga watu wakiwa na mali ikiharibiwa. Je, haiwezi kuwa tunawaweka polisi wetu kwenye maji moto?
Aha, swala zuri hilo.
Masuala yale yanaibuliwa, lakini kimsingi nchi ya Kenya iko na uwezo wa kushirikiana na nchi zingine katika kusaidia wananchi.
Aha, yanaibuliwa.
Tukiangalia kivingine, pale Haiti mna binadamu. Wale binadamu haki zao za kimsingi zafaa zilindwe, japo zafaa zilindwe na nchi ya Haiti yenyewe. Sisi wananchi wa mataifa mengine tuko na jukumu, kama tuko na uwezo, kutoa mchango wetu ili kuwasaidia wananchi wa Haiti.
Naam. Tuko na jukumu. Tuko na jukumu.
Kwenye taifa ambalo hata waziri mkuu wenyewe baada ya kutoka hapa nchini ameenda akajiuzulu, bado tuendelee kushinikiza ama ni hela tunataka kupokea ama dola?
Ile kujiuzulu, amejiuzulu akiwa nje ya nchi, sio ndani ya nchi. Kutoka ile wakati alitoka ile Haiti hajarudi, ameshindwa kurudi kwa sababu airport ilikuwa attacked.
Msukosuko.
Msukosuko ukakuwa pale, kisunzi ikakuwa pale. Yeye pia akahofia usalama wake, akaland in the neighboring country ili asije akamalizwa. Sasa ameona hali imekuwa mbaya mpaka amejiuzulu. Kuna masuala kidogo nataka kuangazia, kuongezea ile wakili amesema kwamba ile taifa la Haiti ni taifa ambalo ukweli linahitaji msaada wa Kenya. Na sio wa Kenya peke yake, ni msaada wa ulimwengu mzima.
Kimataifa.
Na ndio hali imepelekea kwamba ile Umoja wa Kimataifa umeweza kurequest Kenya kupeleka askari pale. Zile gangs ziko pale ni gangs ambazo zimechukua usukani, ambazo zinaweza kupeana hata threaten the government ile iliyopo. Ile issue ilikuwa kwamba yule rais aliyeaga aliaga kama ameteua waziri mkuu.
Aliuawa.
Aliuawa kama ameteua siku mbili baada ya kumnominate, akauawa. Na hii process ambayo ilikuwa akuwe sworn in haikufanyika. So kuna issue kwamba huyu prime minister ambaye alikuja akasaini mkataba humu nchini si halali.
Si halali.
Si halali. So mkataba alikuwa na saini wake na rais.
Na kwa misingi gani?
Ana kwa msingi gani? Ndio imefanya wale gangs pia kusema hii ni mchezo tunafanyiwa, waka take over. Sasa pia yule alikuwepo aliambiwa aondoke, huyu hakuwa amekuwa sworn na rais ameaga. Sasa kuna kisungumkuti pale. Hiyo that's a political and legal problem pale Haiti. Sasa swali langu ni kwamba hawa maaskari hata tukakubali tunawapeleka kwa nchi jirani ambayo prime minister ameenda akapiga kambi pale, ndio pia waanze kutafuta njia ya kuingia Haiti, ama kwa sababu airport hauwezi pita. Sasa kuna masuala muhimu ambayo tunafaa kujiuliza kama Wakenya before hiyo tuamue kwamba tunapeleka polisi pale.
Naam.
But swali langu kwamba ni kwamba mbona tungepeleka jeshi kwanza itulize, ilete utaratibu kama vile Somalia imefanyika. Utaratibu ukishaingia pale ndio sasa polisi sasa mnaanza kuwaleta ku take over, kuorient wale na kuleta peace. But sasa zile gangs waweze kutulizwa kwanza na jeshi.
Lakini polisi wenyewe kama wengine wao wanashabikia sana hiyo, wanapokea vyema kuelekea pale, manake nafikiri
Ni lazima washabikie kwa sababu kuna pesa, kuna hela mzuri. Ile marupurupu ambayo wanapewa hapa itakuwa imeongezeka sana. Na iwapo kama utakuwa provided kwamba hii uweze kurudi, utakuwa unarudi na hela nyingi. Kenya imekuwa taifa ambayo imejulikana kimataifa na kile kitengo cha Umoja wa Mataifa kwamba ni taifa ambayo inaweza tegemewa katika ile hali ya kuleta peace missions.
Naam.
Na tumeweza kwenda pale Yugoslavia, tumeweza kwenda nchi nyingi pale West Africa, I think tumeenda pale tukafanya DRC tumetoka juzi, na hata Angola tulienda.
Naam.
So hiyo katika ile record yetu I think ndio waliangalia wakasema Kenya iko na ile experience ya kuserve in international peace missions ambazo wakaamua kupea Kenya hiyo nafasi ili waweze kusaidia kuleta amani pale.
Haya. Tutakuwa tunaona swala hili linachukua mkondo upi. Naambiwa tumalizie dakika moja moja. Madaktari wako kwenye mgomo, ni mojawapo wa taarifa zetu kuu. Dakika moja. Je, itakuwaje hapa? Wakae chini kwenye meza?
Ni haki ya kila mmoja, kila Mkenya kuleta malalamishi yake, japo haki zake kimsingi ya kikazi hazifuatiliwi. Kile kitu ambacho ningeomba, kwa sababu madaktari ni watu marafiki zetu tunawaheshimu, tungeomba serikali yale matakwa yao wayasikilize, japo tu kwa sababu ya Mkenya, wayasikilize na wayazingatie, kwa sababu hawa madaktari ni ndugu zetu.
Naam.
Hawa madaktari ni wazazi wetu. Hawa wagonjwa pia ni ndugu zetu na ni wazazi wetu. Tuliowachagua ni mandugu zetu na pia ni wazazi wetu.
Naam.
Kwa hivyo tusiwaangalie madaktari kama watu kando yetu. Ni watu mmojawapo wa watu ambao wanatutumikia kama nchi. Yafaa serikali ambayo imepiga msasa jambo la afya iwazingatie na ifuatilie matakwa yao.
Ifuatilie matakwa yao. Ukimalizia, wakili wengine wamesema madaktari wana ubinafsi sana. Mnapogoma nyinyi viongozi ndio mwataka pengine kushughulikiwa maslahi yenu. Sijui kila mtu ana haki ndio anavyosema ya kuelekea mgomoni. Kauli zako za mwisho kuhusiana na swala hili, wagonjwa wanaumia.
Kauli zangu ni kwamba wakesho kwamba daktari wana haki ya kugoma kwa sababu yale maslahi yao ya kufanya kazi pia sio mazuri. Government imekuwa ikizingatia ile kitengo cha afya sana. Sasa yangu ni kuomba kwamba wazingatie pia madaktari, kwa sababu wanaangalia ile hardware, wanaangalia hospitali ziwepo, wanaangalia vile pesa italipwa, mwananchi atalipa through hiyo SHIF ambayo wanameanza kupendekeza, but sijaona mtu anasingazia. Ndiposa tunaona madaktari wamesema pia kwa hii discussion pia tuwepo, mkituweka pale itakuwa mzuri zaidi, kwa sababu sisi ndio tutafanya kazi. Na nadhani hiyo sio kitu ngumu sana, serikali ikae tu chini na wao iongee, wataelewana, wasaidie wa Kenya.
Haya, wazungumze, waje kwenye meza ya mazungumzo wote, serikali mlegeze basi ili mwafaka uweze kupatikana. Gibson Gisore huyu ni wakili na vile vile mchanganuzi, asante sana kwa muda wako na kauli zako.
Nashukuru Wakesho.
Paul Macharia vile vile wakili na mchanganuzi, asante sana kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Nimeshukuru.
Naam.
Naomba tu niruhusu nisalimie wakili wa Monica Kimani, anaitwa Job Titus Musembi.
Naam. Naam.
Alipigania sana haki ya wanajamii wa famili wa Monica na pia ni wakili mashuhuri.
Naam.
Nimemsalimia sana.
Aha. Shujaa huyo.
Naam.
Bila shaka mtazamaji, nimekuwa nahodha wa kipindi.